Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Niagize pia jiji letu la Dodoma chini ya halmashauri ya jiji kuweka mpango mkakati wa maeneo yote yanayopimwa sasa na yaliyopimwa yaweze kupandwa miti, na kila anayepata kiwanja ahamasishwe kupanda miti kwenye eneo lake. Angalau sasa ukipita hewani unaiona Dodoma kuwa ya kijani. Tunataka sasa maeneo yote yaliyobaki mpaka huko mji mpya wa serikali na zaidi Chamwino huko kote huko, na uelekeo wa Singida na huo, na uelekeo wa Iringa, uelekeo wa Arusha kupitia Jeshi la Wananchi JKT, Jeshi la Kujenga Taifa kwa maana JKT, Makutopora na maeneo kama Mzakwe na maeneo mengine. Yote haya tunataka yabadilike kuwa ya kijani. Ndugu wadau wa mazingira, tunapoadhimisha wiki ya mazingira, nasisitiza kuwa swala la hifadhi, utunzaji, usimamizi na usafi wa mazingira lisiwe jambo linalofanywa wakati wa maadhimisho pekee, bali tujenge tabia ya kuliona kwamba swala la kila siku na kila siku iwe ni siku ya mazingira. Kila wizara ifanye ufuatiliaji kwenye taasisi zake na nipate taarifa ya hali ya utekelezaji kila baada ya miezi 6 inaonyesha kuwa ni taasisi ngapi zimefikiwa na huduma hii, lakini zimebadili mifumo au zimejenga majengo kwa kuzingatia hitaji la nishati mbadala. Kwa maana hiyo, wahandisi wetu, wachoraji wa ramani, wajenzi wanapopewa kazi wahakikisha kwamba ramani hiyo inapochorwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba lazima ihusishe na michoro inayotaka kupeleka miundombinu ya gesi au matumizi mengine mbadala badala ya kutumia majiko ya kuni na vinginevyo. Hii itatusaidia sana.
Lakini siku hiyo ndiyo siku ambayo tunaenda kuzindua kampeni kabambe ya mazingira. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kampeni hii haijawahi kutokea ndani ya nchi yetu toka tunapata uhuru. Kila wakati tulikuwa na kampeni mbalimbali, taasisi na watu binafsi, mashirika ya kimataifa na wadau mbalimbali wa maendeleo wamekuwa wakichagiza swala zima la utunzaji wa mazingira kupitia kampeni mbalimbali. Lakini tuliamua mwaka huu kwa makusudi tuwe na kampeni kabambe ambayo mimi ninaita kokolo. Maana yake haitoacha kitu. Kama nyavu za mvuvi ni kama haitoacha kitu. Kampeni hii ndani yake itakuwa na mashindano. Na kampeni hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitaka kujulisha kwamba tumeweza kuchagua think tank ama washauri wa jinsi gani tutaendesha kampeni hii ambao kutoka sehemu ya serikali na private sector. Lakini tutakuwa na mabalozi mbalimbali ambao tumeshawateua wataweza kuchagiza kampeni hii. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba Tanzania yetu tunataka iwe nchi ya mfano duniani katika utunzaji wa mazingira. Tunataka mtu kokote anapotoka duniani akija Tanzania aseme kweli nimekwenda katika nchi inayojali na kutunza mazingira. Kwa hiyo kampeni hiyo itazinduliwa siku ya tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2021 na itakuwa sio zima moto. Kampeni hii itakuwa endelevu. Afua mbalimbali za kimazingira zita add value, zitaongeza thamani katika kampeni hii kabambe, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.